Na mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika taarifa za usajili hii leo, na zinatoka ndani ya klabu ya Young Africans ambako leo Desemba 18 imeongeza mkataba na kiungo mshambuliaji Haruna Niyonzima kutokana na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze kukubali uwezo wake. Nyota huyo raia Rwanda amekuwa kwenye uwezo mkubwa ndani ya kikosi hicho licha ya kukosa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Bwana kiungo huyo ambaye ana ushikaji pia na nyavu akiwa ametupia bao moja kati ya 22 ambalo alifunga mbele ya Coastal Union katika uwanja wa Mkapa, ameongeza dili la mwaka mmoja. Niyonzima alirejea kikosini baada ya kusepa na kuibukia nchini Rwanda ambapo alikwenda kujiunga na timu ya taifa ambayo ilikuwa inashiriki kufuzu michuano ya AFCON. Kwa mujibu wa Engineer Said ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya GSM ambayo ni wadhamini wa klabu ya Yanga, amesema kuwa Kaze ametoa ripoti ambayo itatumika kwenye usajili. Ripoti imeelekeza wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo na wale ambao wataongezwa ndani ya kikosi hicho ambacho kesho kitakuwa na mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule mkoani Arusha. Na mnukuu Engineer Hersi anasema kwamba tupo vizuri kwa ajili ya kufanya usajili ambao ni pendekezo la mwalimu. Ripoti ipo tayari na tutaitumia katika kuboresha kikosi ili kiwe bora. Wapo wachezaji ambao wataongeza mkataba ndani ya timu, wengine wataondolewa kwa mkopo, pia wapo ambao wataongezwa ndani ya timu. Tayari tumekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye yeye kila kitu kimekamilika. Kilichobaki kwa sasa ni mwalimu mwenyewe kuamua kumtumia akiona inafaa, alisema Engineer Hersi Said. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo imetoka leo ndani ya klabu ya Young Africans baada ya mchezaji wao Haruna Niyonzima kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia timu hiyo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.